Najua upati muda sometimes wa kusikiliza stori za watoto wako. Sisi nikupe umbea tu. Mwanao Harmonize amerudiana na mwenzake bwana. Wamerudiana bwana. Kwa ongea na mwanao. Ila mshauri bwana apunguze mazoezi kidogo, maana jote wawili. Sawa, tumeambiwa tubebe gramu, ila sidhani kama ni. Asante sana, asante sana. Lakini pia waandishi wanajitahidi kutumia Kiswahili vizuri sasa hivi. Maneno ya Kiingereza yakija wanabadilisha yanakuwa Kiswahili, unasikia mubashara, akili mnemba, safi kabisa. Safi, makofi. Makofi, kwa sababu lugha za watu zinatesa bwana hizi. Mtu mzima inakuaibisha tu Kiingereza. Safi. Thank you. So sawa sawa. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba media inalisha jamii. Kwa hiyo inaweza ikaamua ilishe mabaya au mazuri. Huo ndio umuhimu wa media. Kama kitu kizuri jamii itakuwa vizuri, kama kibaya itakuwa mbaya. Tunatofautiana kwa sababu zamani hata kitu kibaya kinapigwa nakshi kidogo kinaenda vizuri. Hata nyimbo. Nadhani mheshimiwa wewe unamfahamu Yvonne Chaka Chaka, eh? Alikuwa na nyimbo yake Umqombothi. Umqombothi. Ile bwana ni pombe. Hii nyimbo nzima inahusu pombe. Ila jinsi ilivyowekwa, I work hard every day. Nafanya kazi kwa bidii kila siku, unasema yes, hii ni nyimbo. Ona ubunifu, mtu anaamka anasema tu nani kamwaga pombe yangu? Nauliza, tia ubunifu kidogo. So thank you very much. My name is Leonardo, ladies and gentlemen. Sisi wa Afrika bwana, ikae vizuri. Nipo tu Ikulu pale nazunguka zunguka nini? Nilisha hata tausi wale. Mlisha tausi wa taifa. Ila cheo ukipigwa nakshi nakshi kidogo. Afisa chakula cha tausi Tanzania. Kifupi achatata. Safi kabisa, na chapwa V8, chapwa dereva mlinzi, nimemaliza. Plate number pale mbele naandika UT. Watu wakiuliza usalama wa taifa, hapana, usalama wa tausi. Safi kabisa. Kwa hiyo tukirekebisha mambo haina shida, haina shida. Lakini ya wetu hau.